Huyu mtumishi nipe nimbebe kabisa.
Amen.
Macho yangu yameuona utukufu wa Bwana.
My eyes have seen the glory of God. Amen.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangu mipango ya Mungu.
Kwa majina naitwa Rosemary Mkai. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa, kwa upendo wake, rehema zake na huruma zake nyingi kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba. Haikuwa rahisi mimi kuitwa mama.
Mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangu mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangu mipango ya Mungu. Haya, endelee.
Napenda kumshukuru Mungu ni kwamba baba huwa ananiambia Mungu ananipenda sana. Kwa mara ya kwanza tumefika hapa ilikuwa ni mwaka 2022, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 4, tulimsindikiza mama kuja kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kupakwa mafuta kwa mchungaji. Tulivyokuja hapa kwa mara ya kwanza nafika, somo lilikuwa ni kurudisha vilivyoibiwa na shetani. Na hapo nilikuja ndo mimba ya pili ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo nilikuwa natumia dawa nyingi. Basi tumekuja baba alivyofundisha alikuwa anaongelea kwa habari ya dhambi. Akawa anaongea kwa habari ya msamaha. Mimi nilikuwa siwezi kusamehe wala kuomba msamaha. Akafundisha namna shetani anavyowaibia watu, namna Mungu anaandaa mlango mkubwa lakini shetani ana uwezo wa kuandaa kimlango kidogo tu ukafungua ukajikuta umefuta zile baraka nyingi ambazo Mungu ameandaa. Kwa hiyo ile ibada ikawa imeisha, ibada ya pili pia nikaja. Baada ya hapo tukawa tumepata msiba nyumbani, kuna shangazi yake na mume wangu alifariki. Baba akawa amekuja kuhani, alivyofika mimi sikuwepo nyumbani kwa mama, nilikuwa kwangu. Ile baba amemaliza kuhani anaondoka, akakutana na mume wangu akamuuliza mke wako yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Akamwambia kamuite. Ile anakuja kuniita nikakuta baba kashaingia kwenye gari anataka kuondoka. Baba akashuka kwenye gari akaniambia, Mungu ananiambia nikwambie sauti yake ni ya thamani sana kuliko kitu chochote. Nikasema amina. Akapanda kwenye gari akashuka tena. Akaniambia Mungu ananiambia nikwambie sauti yake ni ya thamani kuliko kitu chochote. Nikaitika amen. Akapanda tena kwenye gari. Ile anataka kuondoka akashusha vioo tena akaniambia Mungu anasema sauti yake ni ya thamani sana kuliko kitu chochote. Hapo nilikuwa nasumbuliwa na roho za mauti sana na nilikuwa ni mdhaifu na changamoto ya kupungukiwa na damu, siwezi kula chakula vizuri, mwili unakosa nguvu. Yaani roho ya mauti ilikuwa inanitesa na nilikuwa sijui kama nina roho ya mauti. Lakini nilikuwa nikisikia hata msiba umetokea mahali, yani nasikia kumhurumia aliyekufa, natamani ningekufa mimi.
Oho.
Kwa hiyo nikasema sasa hii sauti ya Mungu naisikia wapi? Nitaendelea kwenda hapo nikasikia sauti ya Mungu inasema nini. Kwa hiyo tokea ile ilikuwa ni mwezi wa 5 nikaendelea kuja hapa. Tumeendelea, baba akawa ametangaza mfungo wa siku 30. Nikasema sintaweza kufunga kwa sababu nina dawa nyingi. Kweli mfungo ukawa umeendelea. Mfungo ulipoisha tu nakumbuka uliisha siku ya Jumatano. Jumapili nimekuja ibadani usiku nimelala, nikaota baba ananiambia Mungu anasema anataka kuponye lakini anataka ufunge siku 30. Nikaambia baba sintaweza kufunga ninatumia dawa. Akacheka akaniambia Mungu anasema funga hivyo hivyo huku unatumia dawa. Kwa hiyo nilivyoamka Jumatatu yake nikatii kweli, nikaendelea na mfungo. Nimefunga zile siku 30 zilivyoisha.
Hebu mpe Yesu makofi. Wewe unataka tu Bwana akufanyie,
I just want God to do for you.
lakini hutaki kufanya chochote.
Zile siku 30 zilivyoisha nikaota usiku baba ananiambia Mungu anasema amekuponya. Nikaitika tu amina. Nikaendelea kuja kanisani. Ndani ya ule mwezi ambao nimemaliza mfungo, nakumbuka kuna mtu alikuwa anafunguliwa, ni wifi yangu, mtoto wa mama mkubwa na mume wangu. Baba alikuwa anaomba kwa habari ya mtu mwenye shida ya mguu.
Akawa amenyanyuka. Baba akasema hapana, nasikia mtu roho ya ukoma. Baba alivyosema hivyo nikajikuta napiga kelele nikadondoka. Nilivyodondoka wakanisogeza kule mbele. Baba akasema nimefunguliwa na viti vya enzi.
Oh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, kila nilivyokuwa nakuja ibadani, kwenye mentorship nilikuwa nafunguliwa, ibada za katikati nilikuwa nafunguliwa, kwenye ndoto nilikuwa nafunguliwa. Kwa hiyo nikaendelea kuisikiliza sauti ya Mungu. Baba alikuwa ananionya kwenye ndoto mara kwa mara, ananifundisha kupitia ndoto. Kwa hiyo nikaendelea kukaa, nasema nitaendelea kuisikia sauti ya Mungu hata kwenye hii changamoto ya uzao. Kwa hiyo nimeendelea kuwa hapa, ile hali iliendelea kwa sababu nilikuja mimba zilikuwa zimeharibika mbili. Nikabeba ya tatu mimba ikawa imeharibika. Ya nne tena mimba ikawa imeharibika. Ya tano nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4, kulikuwa na face to face. Baba akaniambia mwakani majira kama haya utapakata. Nikasema amina. Kweli nikawa nimeondoka mwezi wa 7 nikawa nimeshika ujauzito.
Wow.
Mwezi wa 8 tumeenda, wa 9 tena kulikuwa na face to face hapa. Baba akawa ameita watu. Kwa hiyo tukawa tumekuja hapa, ilikuwa ni Jumatano. Kwa hiyo tukaja hapa mkesha nani baada ya ibada ya mentorship ili tulale tuamkie face to face asubuhi yake. Kwa hiyo wakati nataka kuja mimba ikawa imetishia kutoka. Nikamwandikia baba message, baba naona mimba inatishia kutoka. Baba akaniandikia message, usiogope. Nikawa nimeenda hospitali, kwenda hospitali wakaniambia mimba inaonekana ipo lakini haina mapigo, kwamba imepoteza ukuaji. Kwamba mimba iliyopo ilikuwa inatakiwa iwe na miezi miwili lakini inaonekana haiendi popote. Kwa hiyo nikawa nimemwandikia message baba, hakunijibu. Nikaja hapa hiyo siku ya Jumanne, tumekuja baada ya ibada ya mentorship tukalala. Kesho yake siku ya Jumatano, sasa ndio ilikuwa siku ya face to face, tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka jana. Sasa ile asubuhi nimeamka, nilikuwa na dawa nyingi wamenipa hospitali. Nikawa nimeamka nimejiandaa, tulikuwa tunafagia nje, nikamaliza nikatoka nikaenda kunywa chai pale juu. Nimefika ile na kunywa tu chai, nimemaliza kunywa chai na nyanyuka kuondoka, damu zikaanza kumwagika. Mimba ikawa imeharibika. Sasa kuna mtu nilikuwa naye namwambia siwezi kurudi tena kanisani, nitakaaje, naomba tu niondoke nyumbani. Yule dada akanitia moyo akaniambia hapana, rudi tu kanisani kwanza. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa nikamkuta Apostle Ima, nikamwambia pastor, mimba imeharibika, naomba niende nyumbani. Akaniambia usiondoke mpaka uonane na baba. Kwa hiyo nikawa nimekaa kule chooni, siwezi kukaa, siwezi kusimama, ni damu zinatoka kwa wingi. Naogopa sasa, nasema hii aibu watu si wataniona na watanijua kwamba nimeharibika tena mimba. Basi nikawa nimekaa, imefika muda baba anataka kuonana na mtu mmoja mmoja, nikawa nje watu wamepangwa. Yule mdada akasema kuna dada ambaye nilikuwa naye yuko kule nje hawezi, mimba imeharibika, damu zinamwagika. Wakasema kamlete. Wakaja wakanikuta pale nje, wakanileta. Walivyonileta kuna mtumishi mmoja akanipokea akaniambia sogea huku mbele. Nikamwambia siwezi kusimama wala siwezi kukaa kwa sababu damu zinatoka kwa wingi sana. Akaniambia kwa hiyo unatakaje? Unataka tukupe nafasi ulale? Nikamwambia hapana, naomba tu nisaidie nionane na baba, yani niwe mtu wa kwanza kuonana na baba. Akaniambia basi sawa. Akawa ameniombea nikaonana na baba. Ile nimesimama, baba akashuka anakuja, nikaanza kulia. Baba akaniuliza kuna nini? Nikamwambia baba, mimba imeharibika tena. Akaniambia Mungu anatoa tangazo, hii aibu imefika mwisho, utazaa watoto watatu wa kiume na wote ni watumishi wa Mungu, na kuombea. Baba akaniombea, maloya yakalipuka, yakasema yana agano na mimi. Agano la nini? Wanadamu ya usichana wangu ambao hawawezi kuruhusu kabisa nizae. Baba akawa ameniombea, ile hali nikajikuta nimekaa sawa. Kwa hiyo nikaondoka kurudi nyumbani. Lakini ndani ya moyo wangu nasikia ni uchungu, nasema Mungu, mbona umeniaibisha tena katikati ya watu? Mbona mimba ziko zinaharibika huko nilikuwa nimezoea. Nimerudi nyumbani. Yaani hii hali ikawa imenitesa. Mimba zote ziliharibika lakini haikuwahi kuniumiza kama hii kwa sababu ilikuwa ni unabii baba alisema, alafu imekuja tena kuharibika siku ya unabii tena. Yaani nikawa nimekata tamaa, nimevunjika moyo. Basi nikawa usiku nimeomba, nikamwambia Mungu, sitaki tena. Sitaki tena, kama kuitwa mama nitaitwa mama kwa wadogo zangu.
Naweza nikang'ang'aniza kuzaa, nitazaa mtoto ambaye atanitesa, labda nitapata mtoto ni mbovu au mlemavu. Sitaki tena. Basi tuliendelea kuja hapa kanisani. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 baba alitangaza mfungo wa siku 3, tulikuwa na kambi hapa. Nikawa nimekuja nikafunga tatu kavu. Kumbe nilikuwa sijui kwamba ni mjamzito tayari. Tumetoka kwenye ile tatu kavu nikaanza kuhisi udhaifu.
Sikiliza ushuhuda huo utakusaidia.
Listen to the testimony to help you.
Wengine mimba za kiroho mmeziaboti.
Others, your spiritual pregnancies, you have already kutoa them.
Wewe unasema mimi mwanaume mimba hainihusu, kuna mimba za kiroho.
You say this pregnancy does not concern me. They are spiritual pregnancies.
Basi nikawa na hali ya udhaifu. Kuna mtu akaniambia, unaweza ukawa una ujauzito. Nikaambia hapana, nishamwambia Mungu sitaki tena. Lakini nakumbuka kuna ibada moja nilikuja nikasikia baba anasema Mungu akasirikiwi wala Mungu asusiwi. Nikarudi nyumbani
We ni mtu mdogo sana kumkasirikia Bwana
You are just a little man to be angry with God.
au kumnunia. You are very small.
What not to speak with him. Wewe ni mdogo sana.
Nikawa nimerudi nyumbani baada ya kujigundua nina mimba, nikawa nimeomba rehema, nikawa namsihi Mungu, Mungu ulisema nina mtumishi wako, ninaomba unirehemu ili neno tu litokee. Kwa hiyo nikaendelea kuja kanisani. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa upande huu, baba akawa amepita yuko kule nyuma. Akasema watoto wote waliokaa upande huu na walioko tumboni na waliozaliwa wote ni watumishi wa Mungu. Mimi nikaitika tu amina, sikujua kwamba baba yuko upande huu. Baadaye nashangaa baba anakuja ananishika mkono ananiambia, uko hapa una bahati sana, unapendwa na Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa neno la unabii. Mungu amenisaidia, nimejifungua mtoto wa kiume salama. Na
Pigia Yesu makofi mazuri, glory.
Clap your hands for Jesus.
Amen. Amen. Aha.
namshukuru Mungu wakati niko mwezi wa 8 tarehe 25, maana makadirio yalikuwa ni kujifungua tarehe 30. Tarehe 25 nilimtumia tu message baba, nikamwambia baba, ninaomba utamke neno kwa sababu niko mwezi siku za mwisho, muda wote naweza kujifungua. Akaniambia imekuwa. Kwa hiyo tarehe 28 uchungu haukuniuma, chupa ilipasuka tu nyumbani, nikawa sina uchungu. Nikaenda hospitali, nimekaa mpaka ile nimefika tu hospitali. Nakumbuka tu nikawa na maombi mawili, nikamwambia Mungu, niko hapa, nipe kushinda. Kwa hiyo uchungu kao ukiniuma ukikazana, namwambia tu Mungu, niko hapa, nipe kushinda. Mungu, niko hapa, nipe kushinda. Baada ya mtoto kuzaliwa, mume wangu akawa amemtumia message baba ya shukrani, akamwambia baba, asante, tunashukuru tumepata mtoto wa kiume. Baba akasema aitwe Victor. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Victor. Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Bwana akupe ushindi katika jina la Yesu aliye hai.
Give you victory in the name of Jesus.
Bwana akupe ushindi kwenye vita yako.
May God give you victory in your battles.
Bwana akupe ushindi kwenye vita yako.
May God give you victory in your battles.
Iwe kwako sawasawa na amina uliyosema.
May it be to you according to your amen.
Iwe kwako sawasawa na amina unayosema.
May it be to you according to your amen.
Kuna vitu vya kujifunza hapa.
There are things you should learn here.
Usimkasirikie Mungu.
Do not be angry with God.
Mungu ana wakati sahihi.
God has a right time.
Wakati sahihi kwa Mungu ni mzuri.
A right time to God is very good.
And always God's time is the best time.
Na siku zote hizo nyakati ndio nyakati bora zaidi.
Unawaambia nini watu wasioamini?
What you tell those who do not believe?
Ninawaambia watu wasioamini waamini, lakini pia wasichoke kwa Mungu. Nilitiwa moyo tu na siku moja Dr. Christina alitoa ushuhuda akasema, unavyoniona hivi, kama kuna mtu anatamani kuwa jinsi nilivyo leo, arudishe miaka 5 nyuma, asingeweza kunitamani. Kwa hiyo ukiwa mahali hapa ni jambo la muda tu, endelea kunyenyekea, lakini muda wa Mungu ni sahihi.
Amen. Tusikie kwa mume wako.
Shalom kanisa.
Sawa.
Naitwa Henry Joseph Mkai na mshukuru Mungu sana kwa ushindi huu. Hakika Mungu ni mwaminifu, ametutetea. Pia Baba nakushukuru sana maana umekuwa pamoja na sisi. Nakumbuka wakati mke wangu ana hiyo hali ya ujauzito, nilipata wazo na hii ni Mungu alinisaidia, nikaingia kwenye mfungo na dhumuni kuu ilikuwa ni kuomba mama na mtoto watoke salama, lakini pia nipate jina la mtoto kutokea mbinguni.
Hakika Mungu alinisaidia nikaingia mfungo, nikasema hapa nafunga mpaka pale mke wangu atapojifungua ndio mimi nitafungulia mfungo. Mungu akanisaidia. Kwa katika maombi yangu hayo Mungu akanijibu kwenye upande wa mama pia walitoka salama, nikampiga Pastor Ima akaniambia pia mshike baba. Baba naye nikamtumia message kwa mke wangu na mtoto wametoka salama. Na hapo hapo baba akanipigia simu, akaongea maneno makubwa ya kiutumishi na pia akanitolea ambao lile nilikuwa namuomba Mungu kuhusiana na jina la mtoto. Akaniambia mtoto huyo ataitwa Ushindi. Ndio hapo hapo nikaamini kwa Mungu amenijibu jina la mtoto.
Wow. Amen. Pe Yesu makofi mengi sana.